Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana alipo Yesu, alipo Yesu, alipo Yesu, yanawezekana alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu.
Pentekoste tawini pale, lakini pia ni mwinjilisti kwa huduma yangu. Kwa hiyo nitahubiri jioni ya leo na nina ujumbe jioni ya leo, sababu za injili kuhubiriwa. Ndiyo kichwa cha somo ambacho ninacho jioni ya leo. Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Sababu za injili kuhubiriwa. Tuna sababu za kuhubiri injili, kwa hiyo tutaziona hizi sababu. Warumi sura ya kwanza, na mwingine anifungulie Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, halafu mtu wa tatu atanisomea Matendo 5:17 20 mpaka 21. Nikipata hao watu watatu wakinisaidia hivi vitabu vitatu, nafikiri itaendelea. Warumi sura ya kwanza 16, mwingine afungue Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, alafu mwingine Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 21. Warumi sura ya kwanza 16, maandiko yanasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. 17:30 inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, nendeni mkasimame hekaluni, kawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tuna sababu za kuihubiri Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila amini. Huu uweza upo, lakini unamtafuta aamini. Uweza unaomtoa mtu dhambini, unaomtoa mtu kwenye aibu, mtu kwenye
sauti, kwa sababu ipo nguvu ya kumchomoa mtu, ipo nguvu ya kumbadilisha mtu, ipo nguvu ingiayo ndani. Ikiingia kwa mlevi, anauacha ulevi, anakuwa baba mwema. Hii nguvu ndio inayotusababisha tunapaza sauti
habari, maana ndizo zilizotubadilisha wala si kinginecho. Yamkini tungekuwa watu wabaya sana, yamkini tungekuwa vituko sana, yamkini tungekuwa mateja leo, lakini kwa sababu shetani katika ulimwengu huu, watu wamekuwa walevi mpaka wanaleta aibu kwenye familia. Baba akiwa mlevi, hata kama ana cheo ofisini, kinachoambatana naye ni aibu, maana anapolewa kwa sababu ya kupunguza mawazo, kitakachofuata ni mambo ya aibu. Usishangae baba mtu mzima na ofisi yake anaitwa mheshimiwa, lakini kama hajampata Yesu, kinachofuata nyuma yake ni aibu isiyosemeka. Maana kuna wakati anayafanya mambo ambayo hakuyatarajia kuyafanya, na kwa hadhi yake uheshimiwa asingepaswa kuyafanya, lakini kwa sababu ipo nguvu inayomwendesha katika kutenda mambo hayo, ndio maana anayafanya. Leo tumeleta habari za Yesu. Huyu Yesu akiingia ndani ya mtu, huyu Yesu akiingia ndani, huyu anaitwa mfinyanzi. Anaweza kumfinyanga mtu, amfanye vile apendavyo, ambadilishe itwe baba bora, ambadilishe itwe mama bora. Bwana Yesu asifiwe. Nikamsikia mwimbaji mmoja hapa anaimba.
Ninarudi kwako kwa sababu yale ambayo nilikuwa ninatamani niyafanye siyafanyi, ila sio mimi. Paulo anazungumza, anasema lile jema nilipendalo silifanyi, kwa sababu kuna kitu kinakaa ndani kinachoniendesha kufanya mambo nisiyoyapenda. Ndugu zangu, dini haimpelekagi mtu kufanya mambo yaliyo mema. Dini haingiagi moyoni ikambadilisha mtu. Kinachobadilisha mtu ni Yesu. Kwa hiyo watu waking'ang'ana na dini zisizo na Yesu tunawashangaa, kwa sababu Yesu ndiye awezaye kuingia moyoni na kumbadilisha mtu. Paulo anazungumza katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7 kuanzia 14, anasema kwa maana ni yangu, asema kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema sipati. Dini ni mbaya sana zikimkosa Mungu wa kweli. Dini zipo kama utambulisho kwa ajili ya katiba yetu na sheria ya nchi hii, lakini dini ndio iliyojaza wachawi. Dini ndizo zilizojaza wanaologana. Dini ndizo zilizojaza wenye kufitiniana maofisini. Dini ndizo zilizojaza watu wanaitwa mashanguto. Dini hizo hizo zina walevi. Dini hizo hizo zina watu wanaiba waume za watu. Dini hizo hizo zinaiba wake za watu. Dini hizo hizo zina watu wanauana. Dini hizo hizo zina watu wanatembea na mailizi. Dini hizo hizo kila mmoja, tena wengine wana majina mazuri kabisa, majina ya dini, lakini unamkuta ana hilizi linapumua. Hiyo sio nguvu iwezayo kumsaidia. Dini sio nguvu iwezayo kumsaidia. Yesu Kristo akiingia moyoni mwa mtu ndiye aweza kumbadilisha. Paulo anazungumza, anasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu? Huu mwili kwake ni mavumbini. Usipompata Yesu, ndugu unanisikia jioni ya leo, huyu Yesu ni ndani ya yote na katika yote. Ukipata Yesu ndiye aweza kubadilisha. Ndio maana tuna sababu ya kuzitangaza habari zake kwamba huyu ni Mwokozi. Kuna mambo ya aibu. Kama wewe unaona aibu kumtangaza Kristo,
Niwaambie ni waimbaji vizuri, kama kesho pata nafasi, mwambie tu mtu twende kwenye mkutano na wewe ukaone. Sasa atajiuliza nikaone. Sasa kumaliza utamu huko utamwambia tu twende ukaone. Inawezekana ukamfumba akajua, inawezekana kuna kitu cha ajabu.
Kwa tukimtangaza Yesu tunazo sababu nyingi sana. Amejitoa mbali. Wengine ukianza kusimulia, yani hata kakipande hapa mbele, tukianza na mchungaji Elias, inawezekana mpaka giza linaingia bado hajamaliza kuambia nitaendelea kesho. Yesu alikomtoa. Inawezekana tungekuwa wateja unaelekeza gharama yangu, yaani upande mmoja sijui mbavu zimepelekwa wapi. Lakini ukimwambia mtu twende kwa Yesu, ana sababu nyingi zisizo za msingi. Nenda tu kwa Yesu basi. Na Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, anawatoa watu kwenye mashimo mabaya. Kuna watu wametelekeza familia zao kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya shetani, na ni mwanadini lakini ametekwa na mke mwingine akaitelekeza familia yake. Kuna wamama wamethubutu kuacha familia zao kwa sababu ya tamaa, ni kwa sababu amemkosa Yesu kwenye maisha yake. Anaamua kuolewa na baba, hajui hatima ya maisha yake, na kule kikinuka kama Waswahili wanavyosema, sijui ataenda wapi. Wengine wanaamua kujiuza, lakini ukija kuangalia anaweza akawa na jina anaitwa Magdalena. Watu wana majina ya dini, majina mazuri, lakini hayawasaidii bila Yesu.
Saidii bila Yesu. Dini bila Yesu haiwezi kumwokoa mtu. Dini bila Yesu haiwezi kumtetea mtu dhidi ya mapepo mabaya, dhidi ya ulimwengu wa sasa tulionao. Vijana bila Yesu, ulimwengu tulionao, ulimwengu wa teknolojia umejaa mauzo mengi kwenye mitandao. Bila Yesu hatuwezi kujiokoa na kizazi cha leo. Ukifungua mtandao unatazamia ufanye mambo yako mengine, matangazo yatakayoshushwa hapo, wewe mwenyewe unajua ni mambo gani yanayoendelea mitandao. Bila Yesu kizazi hiki ni kibaya sana. Mwanza tunamhitaji Yesu, anahitajika Yesu, sio kinginecho. Na ndugu tulio ndani ya Yesu, tumtangaze Yesu bila kuona haya na haya mambo ya Injili. Haya mambo ya Yesu sio ya kuonea haya, ni mambo ya kutangaza mchana kweupe, maana ni mambo ambayo yana nguvu nyuma yake. Hata mitume walipotoka wakahubiri huko na huko, Biblia inasema katika kitabu cha Marko, wanasema Bwana Yesu akalifuatisha lile neno nyuma yao, wakifanya ishara na maajabu zilizofuatana na lile neno. Ipo nguvu, upo uwezo uletao wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Maandiko yanasema, mstari tuliosoma, kwamba enzi za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Watu wanafanya mambo ya ajabu, lakini Mungu alijifanya kama hazioni. Lakini anawaagiza watu wote, hata kama ana dini yake, bila Yesu anaagiza atubu, aachane na ujinga wake, aachane na ujinga, maana zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile habari kuanzia mistari 20 kule, Paulo alienda kwenye mji unaitwa Athene. Wakati anaenda kwenye ule mji unaitwa Athene, maandiko anasema Paulo akafika mahali fulani. Wale wa Athene ni watu wasiokuwa, walikuwa hawana ruhusa kufanya jambo lolote isipokuwa kusikiliza na kuleta habari mpya. Wao ndio kazi yao tu, wao kuleta habari na kusikiliza jambo jipya. Kwa hiyo Paulo alipoletwa kwenye ule mkutano, akawekwa mahali panaitwa Areopago ili azungumze jambo jipya, maana wakati huo alikuwa na jambo jipya linaitwa kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo haya mambo yakawa mageni na mapya kwa hao watu, wakamweka kwenye eneo linaitwa Areopago azungumze habari hizo mpya. Kuna watu tunatangaza jioni ya leo, habari hizi zikawa ni mpya kwao, lakini hizi habari mpya ndizo zitakazoleta upya kwenye ndoa, ndizo zitakazoleta upya kwenye familia, ndizo zitakazoleta upya kwenye mitaa yetu. Ni mitambo, yeye ni shahidi. Tulienda Korogwe, kijiji kimoja kule kwa kina Esther. Tumemaliza, muumini sijui ni muumini wa dini gani, kwa bila kuona aibu akasema, jamani, mnaondoka ili turogwe. Pastor Elias, endelea kukiwasha, maana kwa uwepo wa kanisa hili huu mtaa unaweza ukawa salama kwa sababu ya uwepo wenu watu wa Mungu. Wakasema mnaondoka ili turogwe. Yaani ndani ya zile siku 5 wakawa wanalala kwa amani, wakawa wanalala, hakuna mchawi kuruka kwenye lile anga. Sasa basi akiwashe kwenye mikesha, washa kwenye nini, washa mpaka anga hili liogopeke, asikatize mchawi. Kama kuna wachawi Mwanza, asione njia mahali hapa, akipita anga hizi rada zake zikamatwe, maana tunayo nguvu ndani ya jina la Yesu. Ni nguvu isiyoweza kuangamizwa kwa jambo lolote. Wale watu wakamleta Paulo aseme habari za mambo mapya. Wakamleta Paulo akasema, enyi watu wa Athene, katika kuzunguka kwangu Nikaona ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Au ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema ni watu wa kutafakari sana mambo ya ushirikina. Akawaambia, lakini nilipopita kwenu naliona madhabahu iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Sasa anasema nimekuja niwahubiri huyo Mungu ambaye ninyi mnamwabudu pasipo kumjua. Ndio akawaeleza kwamba Mungu hakai kwenye nyumba zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, wala hawezi kutumikiwa kwa step zetu kwamba tukiwa hapa tunamtumikia Mungu alafu moyoni jioni ninaenda mahali pengine nafanya mambo yangu. Nikamuuliza kijana wangu kanisani, nikamuuliza ulibatizwa kule ulikotoka? Anasema mchungaji, kule ni kama nimeoga. Sasa nilikuwa nabatizwa kweli? Nikamwambia kweli ulioga. Hatumikiwi na mikono kana kwamba anahitaji kitu. Ni Mungu mtoshelevu, hatuwezi kumfananisha na chochote. Hakai kwenye nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu. Kawaje Sulemani katika kujitahidi kwake, maana baba yake alimwambia mimi sitaweza kumjengea Mungu nyumba, lakini wewe ndio utajenga. Sulemani akajenga. Maandiko anasema Daudi hakuweza kujenga, lakini Sulemani akajenga. Lakini kumbe huyo Mungu wala hakai hapo Yerusalemu kwenye hilo hekalu. Maana kama angekaa hapo Yerusalemu kwenye hekalu, ndio baada ya wale wa Palestina kwenda kujenga msikiti wao pale, tungesema na Mungu yuko wapi? Lakini Mungu akachagua hekalu lililopola ni moyo wa mwanadamu, akae ndani ya mtu. Akikaa ndani ya mtu, anamtengeneza huyu mtu, anakuwa mzuri, anakuwa baba mwema, anafanana na akina Tupendane. Unaona wanatumikia Mungu katika roho na kweli, unaona kabisa huu ndio utumishi, bila kujali yeye ni jeshi la mtu mmoja. Mungu akubariki sana. Watu walioamua kumkabidhi Yesu maisha yao wanakuwa ni watu, ukimwangalia usoni ni mtu mwenye nuru, ni mtu mwenye nuru, ni mtu mwenye nidhamu, ni mtu mwenye adabu. Tunahubiri injili mahali fulani panaitwa kitivo. Ukienda sio kitivo cha sayansi au sijui kitivo cha nini, cha ulevi. Ni kitivo kweli cha ulevi. Pana walevi. Mama mmoja na sidiria anakuja kwenye mkutano wetu, mnasema nini hapo? Yaani unasema hivi kweli? Halafu tukiwaambia kwamba mgeukieni Yesu mnakataa. Hii ndio aibu. Kuna mtu angeweza kuthubutu kujitokeza akasema huyu ni mama yangu kwa hali ile? Baba yule ambaye anarudi amelewa, anajikojolea kwenye nguo, mna mtu anathubutu kusema huyu ni baba yangu? Si wale vijana lika zetu ndio anamkwepa, anasema dingi noma, anamkwepa kwa sababu ni aibu. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamebeba vitu vingine ambavyo haviwezi kuleta ufahamu wa kimungu ndani yao. Elimu na sayansi za dunia hii ni za kuwasaidia watu katika kupata chakula kinachoingia mwisho wake chooni, lakini hakimletei nguvu itakayomuokoa, na nguvu inaitwa Shetani. Tunaye Yesu jioni ya leo. Tunayo Yesu Kristo, nguvu iletayo wokovu. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu analeta mabadiliko ya ajabu. Anamgeuza mtu aliyekuwa mkatili, mtu aliyekuwa mbaya, mtu aliyekuwa mwizi, mtu aliyekuwa hafai, anageuzwa kuwa mtu mwema. Wasomaji wa Biblia, kuna kitabu kinaitwa Filemoni kwenye Biblia. Kile kitabu kidogo sana, Filemoni. Msomaji wa Biblia, sasa watu wengine ni wavivu wa kusoma kwa sababu ni kurasa chache tu kitabu cha Filemoni. Aliandika Mtume Paulo, anamwandikia mtu mmoja anaitwa Onesimo. Sasa Filemoni alikuwa amefungwa. Kwa bahati nzuri akakutana na Paulo gerezani. Alipokutana, inawezekana walihojiana. Walipohojiana ndio akamweleza kwamba bwana, nilimuibia bosi wangu, ndio akaniseka hapa gerezani. Sasa Paulo akamtubisha, akamuongoza sala ya toba, akaishi naye pale gerezani kipindi chake chote, akamuona anafaa tangu ampokee Kristo.
Kwa kile kitabu anamwandikia Onesimo, anamwambia alikuwa hafai, lakini baada ya Yesu anafaa tena zaidi. Kama wewe haumuhitaji, mimi namuhitaji zaidi, maana anafaa baada ya kutengenezwa na nani? Na Yesu. Jamani, Yesu ametutengeneza tunafaa. Nilitangulia kusema kwamba katika nyumba kubwa havimo vyombo vya fedha na dhahabu tu, vingine ni vya mti, vingine ni vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Maandiko yanasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na dunia ya leo, kwa kujitenga na vijana wanaenda na wakati bila Yesu. Ikiwa kuna kijana hapa Usagara ameamua kujitenga na dunia hii, atakuwa chombo cha kumfaa Bwana, ataifaa Usagara, ataifaa Mwanza, ataifaa Tanzania, ndiye atakayeleta wokovu kwa kizazi hiki. Yesu ametutengeneza. Ya Yesu, acha tumtangaze Yesu kwamba hata vijana inawezekana kumgeukia Yesu. Hata vijana wanafaa ndani ya ufalme wa Mungu. Ni jioni Yesu Kristo atukuzwe. Mimi ni kijana Yesu nimemkaribisha ndani yangu, yeye ndiye atakayenifanya nifae. Kuna koo, kuna kabila, kuna familia zina maadili sana, lakini haziwezi kumtengeneza mtu akafaa. Nikiwa Kilimanjaro nafanya shughuli zangu, kwenye daladala kafa, tukaona binti amevaa vituko mbele, ni mwanachuo. Inawezekana anatoka sijui mikoa gani, anasoma chuo, lakini nguo aliyovaa ni ya aibu hata kutamka. Dereva akasema acheni nishuke, nikamwadabisha, akaambia utafungwa, sababu ukimwadhibu anaweza akazusha jambo lingine, anaweza akajitetea kwamba alinifanyia hivi, kwa muache tu. Yaani vijana wakitoka na Yesu kule vyuoni watembee na Yesu, kule mashuleni watembee na Yesu, ndivyo watakavyofaa. Lakini wokovu wa maigizo sio nyakati zake, maana mawimbi ya ujana ni makali. Dunia ya leo ina vishawishi vingi. Mama mmoja akasema huko Dar es Salaam, jamani, viazi vya Dar es Salaam huwa vinanukia kuliko viazi vya mkoani. Naambia ukiwa na Yesu wala hivyo viazi havinukiagi. Anamaanisha chips eti. Sasa sisi kule Tanga ni walimaji wa viazi. Sasa tunatoka Tanga, anatoka bila Yesu Tanga, anaenda Dar es Salaam kusoma chuo. Viazi vya Dar es Salaam vitanukia. Sijui mnaelewa ni anazungumza mafumbo sana. Yaani maana yake bila Yesu ni ngumu kutoboa. Bila Yesu ni aibu. Bila Yesu mambo yanayoandama watu ni aibu. Aibu. Lakini mkimbilie Yesu Kristo jioni ya leo, aondoe aibu. Ukoo wako yamkini umeandamwa na mikosi, balaa na mambo ya aibu, lakini ukimgeukia Yesu wewe unaweza ukawa chachu. Paulo akaambiwa nimekutokea kwa sababu hii, nikuokoe wewe na watu wa nyumbani mwako. Yesu akianza na wewe na wengine watafuata mkono, maana bila shaka watajifunza kwako, bila shaka Mungu atakutengeneza, utakuwa kielelezo na wengine watafuata mwenendo wako ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, tuna sababu za kumtangaza Yesu. Tunazo shuhuda nyingi ambazo Yesu anafanya kwenye maisha yetu. Amefanya na anaendelea kufanya. Msaada wa Bwana haujakoma kwetu. Wokovu wa Bwana haujakoma kwenye maisha yetu. Mungu anatutetea, na ndio maana walokole watoto wao hauonaji wamefunga vile vihirizi. Eti kuna mtoto wa mlokole utamuona na kale kakitambaa keusi. Watu wakimkosaga Yesu anatafutaga mbadala, lakini hata huo mbadala huwezi kuwaokoa. Leo tuna dunia ya maji na mafuta. Nyakati zetu tunasafiri kutoka Mwanza, anaacha kanisa hapo Sagara, anakimbia Dar es Salaam akimbilie mafuta. Na wakati hata sheli zinakaukaga mafuta, si ndio? Na wakati hata hayo kupikia anapandaga bei. Tazalishwa vitu vingi sana, lakini tunaukwepa wokovu huko. Msaada tunauacha hapa. Tunakimbizana na dunia ya leo iliyojaa wajanja na matapeli. Wanatafuta ulaji. Baada ya muda mfupi utashangaa yule jamaa hayupo. Sasa kitabu cha Matendo tuliposoma, Kuna habari hapa, watu wanaitwa wa Masadukayo wamejaa wivu, wakawakamata wakina Petro mitume kwamba tuwaweke gerezani ndio mwisho wao. Lakini malaika wanakuja wanawachomoa, wanawaambia jamani, ninyi hamfungiki, tokeni mkatangaze habari za uzima huu. Wakati mwingine shetani acheze kwingine, lakini sio kwa watu wa Mungu. Wewe uliye na Mungu pia usidharau wokovu wako. Ile nguvu unaishi nayo mtu wa Mungu sio ya kawaida. Wewe ukajipuuza sababu labda huna mtaji mkubwa. Hivyo hivyo dunduliza na vitumbua vyako mama, dunduliza na karanga zako, lakini ukiwa na Yesu moyoni. Sio pamoja na mali nyingi walizo nazo, lakini wanaangukia kwenye aibu nyingi sana. Watu wanatanguliza mali zao wakiona kama ndio msaada kwao. Ni vizuri kweli mtu akawa na mali, akawa na nyumba, lakini sio kitu kitakachomsaidia kumwokoa dhidi ya changamoto kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Watu